Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Ni washamba. Hakuna mtu anaweza akajielewa, mtu mwenye kujielewa akachola tattoo.
Kabisa.
Yani na mtu mwingine anachola picha mpaka ya mtu wake. Hujua ukipenda sana, sikia fakti hiyo. Ukipenda sana ni mtihani, na ukichukia sana ni mtihani. Furaha ikizidi inakuwa mbaya. Ndo kama chumvi ikiwa ndogo mtihani, na ikiwa nyingi ni mtihani. Ikikosekana kabisa ni mtihani. Kwa hiyo tattoo ukichola, hata uchole maandiko gani, tattoo ni haramu Islamu kuichola tattoo. Na wasanii basi hebu kopini kwa Alikiba, kaka yangu huyu. Mbona Alikiba acholi tattoo?
Naam.
Na sio huyo tu, wapo wasanii mbalimbali hawacholi tattoo. Kwani usipochola tattoo nyimbo zako watu hawatotizama?
Watatizama.
Acheni ushamba bwana. Kuchola tattoo ni ushamba, na wengi sana wanaochola tattoo wana matatizo ya akili.
Eh? Maana hadi rafiki yako Harmonize ana matatizo ya akili.
Sikusudii kusema hivyo, lakini ninachokusudia kusema kwamba wanaochola tattoo wengi wana matatizo ya akili. Haiwezekani wewe ukatoa gharama a lot of money ukaenda kuchola tattoo. Hata ile Harmonize anakosea, tena anakosea sana. Tunakwambia tattoo, kwani uchole tattoo? What is the problem of you? Tatizo lako ni nini? Tena kuta mwingine amejichafua uso mzima, amejipiga nanga boy, konde boy, nini nini boy, nini nini. Kwa hiyo tusichole tattoo. Tattoo ni haramu, mtu asichole tattoo. Na mtu ukichola tattoo sasa, kama ulichola kwa kutojua, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Lakini pia Mwenyezi Mungu hana bifu la kuendelea. Aliyochola tattoo sasa ashachola tattoo, asende kusali, anaswali mpaka wale malazi msikitini wanaingia kusali. Sababu kuna nchi, kuna makabila desturi zao, mila zao ni kufuga nywele. Ya. Kwa hiyo mtu akichola tattoo akarejea kwa Allah, Mwenyezi Mungu nilikosea, nisamehe. Mwenyezi Mungu anakusamehe.
Anakusamehe.
Tena hapo hapo Mungu ana bifu la kuendelea. Mungu ana bifu la kuendelea kama la Diamond na Alikiba. Mungu ana bifu la kuendelea kama unavyoona mabifu yetu haya yasiyokuwa na miguu. Mungu hana bifu la kuendelea. Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakusamehe moja kwa moja. Kama ulichola tattoo, maana njoo aje msikitini. Kuja na tattoo msikitini akatazwi. Sasa tubia sharejea kwa Allah.
Naam.
Atakuja, tutampokea biaunillah subhanahu wa ta'ala, na dua tutamfanyia. Hivyo ndivyo ilivyo. Na hatukatai kwamba huyo Harmonize kaenda bwana kuombewa kwa jina la Yesu. Kwanza Yesu ni nani? Tambua. Sisi Waislamu Yesu tunamuita Isa. Huyo Isa ni mtoto wa Maryam. Hata ambazo kipindi cha nyuma huko nilijaribu kuelezea. Nilisamalezi sana kupitia Qur'ani Suratul Maryam, sura ya Suratu Ali Imran, sura ya 3 ndani ya Qur'ani. Nilipitia humo Suratu Ali Imran sura ya 3 ndani ya Qur'ani. Imezungumzia sana habari za Yesu, lakini na Qur'ani imemueleza sana Nabii Isa alayhi salatu wasalam. Hata Maryam kule katika Qur'ani Suratul Maryam imemuelezea sana. Yesu alikuwa ni mtu wa aina gani? Yesu alikuwa ni nani? Yesu aliwaponya watu, Yesu aliwafungua watu. Yesu sicha ya kuwaponya watu, kuwafungua watu, Yesu mpaka alifufua Yesu alifufua watu.
Watu. Ndio Mwamposa anafanya hivyo sasa hivi, anafufua watu.
Anakuambia anafufua watu. Na mimi pia sina desturi ya kuwatajataja watu. Huyu anayefufua akwambia anafufua, sidhani wallahi. Uwezo huu wa kufufua ni uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na Yesu haya yote aliyafanya, chukueni hiyo, maana kuna watu wengine wana desturi ya kukatakata vipande. Chukueni nzima nzima jamani, na kuombeni. Yesu alifufua, Yesu aliponya, Yesu aliwafungua watu waliofungwa, waliokuwa na maradhi aliwaponya. Yesu haya hakuyafanya yeye, bali mponyaji ni Allah. Yesu alikuwa ni sababu.
Sawa sawa.
Yesu aliponya, alifufua, aliwafungua watu. Haya Yesu aliyafanya kwa jina la Allah. Yesu alikuwa ni sababu. Kwa hiyo sije katoka hapa tukaeleweka ukatuelewa vibaya. Hapana. Hakuna mtu yoyote wa kuweza kumtibu mtu, wa kuweza kumfungua mtu isipokuwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata Bwana Mtume Muhammad alipewa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyu mtume ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtume. Hawa watakaokuwa wanasema ni mitume, hawa ni waongo. Mtume wa mwanzo na wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika kujiita mtu mimi mtume ni katika makosa makubwa, sababu mtume ni cheo kikubwa. Mtume ni katika nafasi kubwa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wa mwanzo na ndio wa mwisho kabisa. Kwa hiyo atakwambia mimi nafufua, huo kidogo ni mtihani. Aliyokuwa na mamlaka ya kuua na kufufua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sawa sawa.
Naam.
Sawa. Kwa hiyo Harmonize upendi aendelee kuwa na tattoo. Shauri aifute hiyo tattoo.
Kama kuna uwezekano wa kufuta, it is good. Lakini bila hata kufuta, si kwa Harmonize tu, kwa mtu yote aliyekuwa na tattoo, anasema sana, anamrudia Mwenyezi Mungu kama tulivyosema huko awali kwamba life is too short, maisha ni mafupi sana. Hasa ndugu yangu, unakufa na tattoo ya demu wako, Demu mwenyewe uliokuwa naye, tizama hicho, Kitoto cha 2000 kinakuchanganya kweli, wewe umerogwa vipi?
Eti.
Yaani umeingia kwenye penzi, yani umekolea kabisa, Mtoto wa Kisukuma amekukaa kabisa huyo mpaka umechora tatu yake. Msifanye hivyo bwana. Yaani mtu yani amekukolea kolea vipi yani mpaka usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo. Tatu ni katika usichole tatu. Kwa hiyo mtu hata kama hajafuta tatu lakini akitubia kwa Allah basi Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mungu hana bifu la kuendelea kama sisi wanadamu. Nongwa, Wazalamu wanasema nongwa.
Watu wananongo.
Sisi watu wa bara huko, watu wa bara huko nyumbani huko Tabora tunasema gubu na gubu.
Unagubu.
Gubu. Mungu hana hiyo bifu za kuendelea. Kwa hiyo
Kwa faida tu ya mtazamaji ambaye anakutizama, mtu ambaye anatamani kuchora tattoo, ungeweza kumueleza kwamba ukichora tattoo kuna vitu fulani utavikosa ambavyo ni vya muhimu sana.
Moja ya kitu cha muhimu sana, na hii ni point, Muislamu anaposwali, sisi Waislamu tunaposwali, swala haikubaliki bila kutia udhu. Lakini Waislamu dada zetu huwa wanaoga kitu inaitwa, wanaoga wakimaliza siku zao. Lakini pia kuna kitu ambacho mwanaume na mwanamke anaweza kuoga inaitwa janaba, ambayo janaba hii unakoga baada ya kukutana na mwenza wako. Mtu aliyochola tatu akioga janaba halitoki. Mtu aliyochola tatu akitia udhu, udhu haukubaliki. Tatu hiyo ndugu yangu, unaswali vipi bila udhu?
Sasa na swali vipi?
Na mtu akioshwa pale, akioshwa Muislamu katika haki ya maiti kumwosha, utaosha vipi na matatu yako hayo? Kwa hiyo ni katika, na si hilo tu, hata kule kusuka malasta Sheikh. Kule kusuka rasta zile unaunganisha. Mwenyezi Mungu amekujalia nywele za kipilipili, unasema Mungu hapana, mimi nataka nywele za Kizanzibari, nywele za Kipemba. Na si hivyo tu, hata wale waliojichubua wakitia udhu, udhu haukubaliki. Sura ya Kipemba miguu ya kunguru, au sura ya Kipemba miguu ya Kizalamo. Unakuwa na rangi rangi mbili, hapa peusi, hapa. Mungu amekujalia nywele za kipilipili, lizika nazo. Msifikiri kwamba wanaume wote sisi tunapenda wanawake wenye nywele za kulala. Wengine wanapenda vipilipili, wakiona vipilipili wameoza, wamekufa. Na kipilipili hicho tu, huyo mume wako anakupenda.
Kabisa.
Kwa hiyo wale wanaochora tatu kama wajarudi kwa Allah wanakosa vitu vya muhimu sana. Yani unakosa katika point nzito sana, yani unachelewa sana. Yani unakosa katika moja ya faida kubwa sana sana sana.
Mara nyingi wanawake wanasemaga kwamba wakichora tattoo wanaweza kachora tattoo katika ujanani, lakini baadaye wakawa wanakosa zile stahiki kama za mtu ambaye unaweza kaenda sehemu ukashindwa kuchukuliwa kama mtu wa maana.
Yani kuachilia mbali kidini, yani kuachilia mbali kidini, hata ki mazingira, hata pia kiafya si nzuri. Usije ukamdhulumu mtu, usije ukajidhulu wewe. Yani Yasini ni dawa lakini uwe na mbio.
Kabisa.
Yasini ni dawa, ni kinga, lakini uwe na mbio.
Sawa.
God help those who help themselves. Sawa sawa na muomba Mungu akujalie mtoto, mke hauna au mume hauna. Asubuhi unaamka unasikia mtoto analia chini ya uvungu. Utamchukua?
Wapi?
Kwani usimchukue na wale aliyekuwa umemuomba? Kwa hiyo lazima ukae. Ndio maana Uislamu unatuambia hivi, Sikia fakti ya Kiislamu, maneno yaliyotoka katika kinywa tohara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa swala unalotaka kuliendea ikiwa lina kheri na wewe lifanye, ikiwa lina shari na wewe jiepushe nalo. Lakini pia ilo swala unaloliendea ikiwa faida yake ni ndogo, achana nalo. Ndo kama tatu. Tatu haina faida wala, yani haina faida hata kidogo, isipokuwa ina madhara makubwa. Itakuja kukuumiza wewe. Na tatu inasababisha maradhi ya kansa. Tatu, mtu anapokuwa na tatu, mashetani wanampenda sana mtu mwenye tatu. Umeelewa bwana? Tatu mtu anayekuwa na mashetani, tatu ina mashetani wanampenda sana. Kwa hiyo tujitahidi sana na tujiepushe sana vijana, tuache ulimbukeni. Wewe umemwona huyu kachora picha ya demu wake na wewe unakwenda kuchora. Au umempenda mtu ili ujue kwamba anakupenda uchore tatu yake. Tusifanye hivyo. Isije ni katika makosa makubwa sana. Kwani mimi nikwambia nakupenda, utajua katika moyo wangu kuna nini? Mpaka nichore tatu yako, mpaka nichore jina lako, my love nini, my nini nini. Hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo tusifanye hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie, na wale ambao wamechora tatuu, dua yangu mimi ninawaombea Mwenyezi Mungu ajalie wajue kwamba wanayofanya ni makosa, waweze kurejea kwa Mwenyezi Mungu kabla ya mauti hayajawafikia. Tuache ulimbukeni vijana. Ujana huu ni nusu ya wenda wazimu. Tuache ujana, tuache ulimbukeni, tuache mambo ya kukopi na kupesti. Umemwona msanii fulani anapiga mlegezo na wewe hewala. Umemwona msanii fulani amechora picha ya mke wake, huyo msukuma wake, na wewe umechora. Itakuwa ni katika mtihani.